Ambayo ni ya viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Machakos wamepongeza mazungumzo yanayoendelea baina ya serikali na upinzani huku wakitarajia kuwa yataleta suluhu bora kwa changamoto ambazo zinaikumba Kenya. Kwa changamoto hizo ambapo huku maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali yakisababisha uharibifu wa mali pamoja na kupoteza maisha ya Wakenya. Makasisi hao wakiongozwa na Charles Kababu wamesema ni wakati wa kurekebisha hilo na kusonga mbele. Hata hivyo, wamekashifu matamshi ya hivi majuzi ya naibu rais Rigathi Gachagua kuwa hakuna lolote la maana litakalotokea kutoka kwa mazungumzo hayo, wakiwataka Wakenya kuwa na subira.
Shangilia Mungu na kumshukuru kwa sababu ya mambo yanayoendelea hasa bipartisan talks. Hiyo inaonyesha taifa letu limeanza kufanya nini? Kurudiana. Kwa sababu mnaweza kuandamana, mnaweza kupiga makelele, mnaweza kuharibu vitu, hiyo haibadilishi changamoto tulionayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwanza kipekee kabisa kwa sababu ya mtukufu Rais Mheshimiwa William Ruto, makamu wake, na upande wa upinzani kwa sababu ya kukubaliana waketi wazungumze kwa habari ya changamoto tunazozipitia wakati na majira kama sasa. Kwa hivyo tunasema wakwame hapo hapo. We are so grateful. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya viongozi wetu wa nchi kwa kukubaliana kwamba waketi wajadiliane habari ya changamoto na mapito ambayo tuko nayo. Kwa kama tunasema mtoto umtengenezei kile kifaa cha kumbeba kabla hajazaliwa. Tungoje tuone mtoto atakayezaliwa kutoka kwa mazungumzo.
Vijana wetu wanaweza wakahusika kwa mambo mengine, wacha maandamano ama kupigana. Hivyo tuko na mkutano wa Injili hapa ambao tunafikia mji wetu ili vijana waweze kuokolewa na pia waweze kujua kwamba talanta zao ama nguvu zao inaweza kutumika katika njia tofauti.